Ni mchezo mkubwa usiku na ni live kutoka Benjamin Mkapa Stadium, dabi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club.
Kwa hesabu tu wamekutana michezo mitano na huu unaenda kuwa mchezo wao wa sita, lakini Yanga akiwa amechukua ngao ya jamii mbele ya Simba mara tatu. Inawezekana ikawa ni Msimbazi au pale Jangwani, njia fulani hivi ya Kigogo nyuma hivi ukipita na Faisal Salum,
Ngao ya jamii ni hii ikinakishiwa kwa rangi ya dhahabu na hatimaye mwanamwali uwanjani
rangi ya dhahabu, na hicho ndio kinachoshindaniwa.
na chuki isiyo na watu kabisa. DJ walete Simba, DJ walete Yanga, kazi ipo. Wakisema Wazaramo file munu abaki munu, ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Jezi ni mpya, usajili mpya ni wa kutosha, vinginevyo.
Ni full house, kila shabiki ana matumaini ya kutosha. Aziz Ki kutoka Ouagadougou,
Na msaidizi wake anapungua kwenye kikosi hiki Heritier Makambo, Ebeneza na Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka kikosi kilichopita kwenye dabi ya mwisho FA pale Mwanza wa kikosi hiki cha Lunyas msimu uliopita. Leo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaanza: Kibu Dennis, Clatous Chota Chama na Pape Ousmane Sakho kwenye midfield, Sadio Kanouté.
Kamanda in charge ni El Sasi kutokea maeneo ya Mbande Temeke,
Overall ni mchezo wake wa tano kama mwamuzi wakati mwingine baina ya miamba hii miwili ya Kariakoo, nani kuondoka akiwa mwamba mbele ya mtani wa jadi? Karibu kwenye show za soka la nyumbani. Hili ni soka letu vile ambavyo tunalifahamu kwa ukubwa wa namna yake, likitarajia ama likiwa ni la kufungua pazia la ligi kuu kwa msimu ujao. Patrick utupa ndani, cheza na shilingi ile maeneo ambayo sio amepishana nao nukta chache tu, ni pata potea kio yoyote. Wanaondoka sasa. Lunyasi Mwamba Lusaka Chama Clatous Chonga upande alikosimama Kibu Dennis, no way out kwa Djigui Diarra. Sakho anautaka Kibu Dennis, lakini mazingira yalikuwa ni magumu mno. Alikuwa mfungwa eneo ambalo haruhusiwi kupiga,
kushoto akadeshi kulia, Alida Ucho akaona haifai, akang'oa zote. Ni madhambi na yenye faida kwa upande Alidesh.
eneo wazi, akikiwa anakimbia mwenyewe. Israel Mwenda imewekwa kweli kwake na Pape Ousmane Sakho, wako kwenye eneo zuri. Clatous Chota Chama, oh, Kibu Dennis side net
Shambulizi zuri lililoinua Simba kwenye benchi lao, na huyu ni Dancing Rasta Kibu D. Za mchezo lilijengwa likajengeka, amedeshiwa Juma Shaban, ikawekwa kwenye nafasi, lakini akatoka kwa nguvu.
ya mwisho ambayo alipiga Arusha dhidi ya Coastal Union ikiwapa Young Africans taji la FA, na ameshacheza dabi, anafahamu uhondo ambao unapatikana. Kibu Dennis na setup kwa Chama Clatous, mpira wa juu, eneo zuri, Pape Ousmane Sakho, it's Pape Ousmane Sakho, it's incredible and it's in. Namna ambavyo amekwenda akafanya anticipation ya pasi, mama we, hawaamini macho yao. Mlete Sakho, usimwone mfupi Sakho, anajua boli, anajua huyo na anajua kufunga. Pape Ousmane Sakho, goli lile lile ambalo alifunga goli bora la Afrika. Djigui Diarra amelike, ameshare na amecomment.
Mkono mmoja juu, pinpoint ya Clatous Chota Chama kwenye hesabu ambayo Yanga walizani kama amezidi. No receiving ni inner side, anaweka moja, nyavu zinaitika chwa. Simba Sports Club wanakamata usukani, hatamu za farasi wa vita
Mwamba Lusaka tena, Clatous Chota Chama, Kibu Dennis ni kama amezoea upande ule, anasogea tena, offside says Elly Sasii.
wakiwa bado zigubigubi. Simba wanajaribu kuja tena, na ni Chama yule yule amezaliwa upya. Hakukuwa na offside, hakukuwa na offside, lakini si tuna faida ya kutazama kwa picha za marejeo. Mwamuzi msaidizi ana faida hiyo.
Lakini Simba wa amke zaidi. Kibu Dennis anatembea kama Messi.
Mekwa chini Jonas Mkude kulitawala zaidi na namna ambavyo wanamiliki mchezo eneo lile linaruhusu hili.
Alikuwa anachanja mbuga. Dreadman, Dancing Rasta Kibu ni Ugandan finest, kijana kutoka Entebbe, Kampala, Entebbe Uganda, akionywa kwa mchezo usio wa kiungwana. Kadi ya njano, anamwambia mara moja tu, anamwambia makosa ni makosa, chukua hiyo.
Haijalishi ilikuwaje, lakini madhali imeonekana, hapana shaka amestahili. Hiyo ni kadi ya kwanza, akishangilia afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Stephane Aziz Ki. Ameanza kona fupi, tumuone Stefano Beno David Kakolanya, good save. Knock amesogea juu akiopt kwenda moja kwa moja Djigui Diarra we
Shambulio kamba, lakini mbili, Djigui Diarra anakataa. Ni mwanzi ulionyooshwa huu, na ilikuwa ni surprise kick, lakini Djigui Diarra anaupa mafu.
Tupa Shaban Juma Aziz Ki, nzuri sana namna ambavyo ameugusa. Sadi ameonyeshwa kadi ya njano.
Sasa ni zamu ya Sadio Kanouté wa Simba na yeye kwenda kwenye kitabu cha Eli Sasi. Ulikuwa ni msuli, lakini safari ya mpira tayari
Cheza fyongo, anaondoka Simba. Pape Ousmane Sakho amegeuka ndani, Clatous Chota.
aliacha advantage baada ya kufanyiwa madhambi. POC anajitahidi kumkumbusha kwamba hakuna kadi, anamwambia sio kazi yako. Babu Kaju alifanya madhambi dhahiri shairi, lakini mwamuzi aliacha advantage ili asiue shambulizi lile. Baada ya kipara nywele zinaota, Clatous
Chama amejaribu Sadio Kanouté straight kwenye mikono ya Djigui Diarra. Kibwana Shomari, good pass imepenya aliko Farid Musa Maliki, good cross, oh, ameingilia Mamadou Ouattara. Wakati mwingine kutokuwa na mawasiliano kunalipa pia. Mlinda mlango alikuwa kwenye eneo zuri la kucheza, lakini akahakikisha Kibwana Shomari bado iko ndani. Faisal Salum, Stephane Aziz Ki ameingia ndani, Faisal Salum tena bado
limekuwa ni faida nzuri kwa upande wa Simba. Control yake kwenye mpira wa kwanza ilimshinda alipojaribu kuangalia nafasi ya pili, positioning na namna ambavyo ana sweep ni moja kati ya kitu, na hii ni attempt ambayo ilifanywa na Stephane Aziz Ki. Beno David Kakolanya akafanya save na kudhibiti pale akiwa yuko katika bench.
na
Hili ni jaribio la Enoch Inonga, miongoni mwa majaribio mengi ambayo Simba wameyafanya kwenye lango la Yanga. Djigui Diarra amedhibiti mengi kati.
Bwana Shomari aliyepenya ndani wa kwanza ni Faisal Salum, nje kidogo ya 18, kanyaga twende, napigwa pira Mamadou Ouattara kwenye uokozi tena, pana tatizo lolote kwenye kudhibiti. Farid Musa Malik na Kibwana Shomari aliyeutoa nje. Pape Ousmane Sakho mfungaji wa bao wa Simba amekutana na shughuli ya Kibwana Shomari.
Tafsiri ya Eli Sasini kwamba alidive, lakini nguvu ambayo aliitumia Kibwana Shomari tari yoyote na ikamlipa.
Enoch kwenye uokozi tena, Enoch Inonga, namna ambavyo amecheza ni hovyo kwa Salum Abubakar, amecheza hovyo.
Hey! Kuna namna anapaswa kuwa makini, namna ambavyo anaondosha ile mipira na kupiga zile brush ni hatari. Babu Kaju ni mdogo ila yeye ni namba. Cheki alivyotutumuka hapa. Enoch Inonga yuko chini. Vurugu tena. Amani imepotea. Wanaume 22 wote wamevutana pale wakiwa na wasaidizi watatu. Imefanywa na Enoch Inonga, lakini yeye ndio yuko chini. Ya, ilikuwa ni dangerous play. Namna ambavyo
Au, haikuwa nzuri,
hii ni dangerous.
haikuwa nzuri.
Salma Bakari retaliation yake naye si nzuri sana. Alifanyiwa madhambi akipaswa kurudia na kutaka kurudisha, lakini alichokifanya Enoch Inonga akikuwa rafiki bo, unapaswa ujizuie, unapaswa ujidhibiti. Wanasema play fair, be positive. Kadi ya njano kwa Salmu Abubakar Sure Boy baada ya kuretaliate ama kurudisha baada ya kufanyiwa madhambi. Hatujui Enoch Inonga yuko kwenye hali gani.
Anaenda kutibiwa nje. Enoch Inonga naye anasindikizwa na kadi ya njano ambayo inakuja baada ya kucheza ndivyo sivyo. Anaomba tena kuingia, bado Enoch Na ameruhusiwa tayari na mwamuzi msaidizi. Ni half time. Benjamin Mkapa Stadium, Dar es Salaam imeshuhudia kabumbu ya aina yake kwenye kipindi hiki cha kwanza. Pakta ambaye anaweza kupatikana pengine kuingia kwa Bernard Morrison ambaye anaingia kuvaa viatu vya Salum Abubakar Sure Boy, na Jesse Moloko Jukapel anaingia kuvaa viatu vya Farid Musa Maliki. Was it necessary?
Eneo la kati anaongeza kiungo ambaye atatokea pembeni.
Second half kick off, karibu tena kwenye show za soka letu kivyetu vyetu hapa nyumbani Tanzania. Mambo ni kama unavyo English. Bernard Morrison amepenya mbele ya Enoch Inonga, yuko kwenye umiliki wa mpira. Bernard Morrison, Toto Tundu, BM33 ameingia pale pale, lakini Box amejaribu kupenya ama 451 anaingia kwa kasi kwenye eneo la mwisho. Pape Ousmane Sakho, Kibu Dennis, Clatous Chota Chama, nyepe kama si nyepesi kwa Djigui Diarra.
Amekuwa akifanya vizuri kwenye backline ya Yanga.
Soka linaanza kichwani. Khalid Aucho, good pass. Stephane Aziz Ki kwenye miguu ya Kalala Vista. Oh my God! Aliyeua kwa panga naye amekufa kwa panga. Kumbuka jina, usisahau mtu. Kalala Fiston Mayele anarudia yale yale aliyofanya kwenye msimu uliopita. Nani hamjui? Aishi Salum Manula na Beno Kakolanya wote wameionja joto ya jiwe. Mtetemo na vibration ni vile vile. Nani kaona?
It's him again. Pasi safi kwenye eneo safi kabisa, anaenda left, anaipiga right. Beno David Kakolanya anaokota kwenye nyavu, zimeitika. Ni yule yule aliyefunga Ngao ya Jamii iliyopita, anafanya tena upande wa goli la pili. Alianza na Manula 2021, 2022 ni Beno Kakolanya.
Tembea kiatu chini, ni yule Mayele ndani, yuko Stephane Aziz Ki ameopt kwenda mwenyewe AK47. Haikuwa risasi yenye mwendo sana. 45 amenyosha mguu Stephane Aziz Ki kwenye eneo la mwisho, ilikuwa ni Fiston Mayele. Anasogea Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, good pass upande wa pili. Pape Ousmane Sakho ni hatari zaidi eneo hilo. Side net.
Shooting ability Wakitai na Yanga, cheki alivyoingia, namna ambavyo ameshoot ni Dickson Job.
Sasa Stephane Aziz Ki anasogea kwa nguvu sana. Stephane Azizi Master Key, ruka kiunzi cha kwanza, cha pili ni kwenye njia, ameingia Bernard Morrison, Mamadou Ouattara once again.
Touch yake ya kwanza haikuwa rafiki sana.
Bemba amemwacha nukta chache Mamadou Ouattara. Ni Fiston Kalala Mayele ameingia vizuri sana ndani. Beno Kakolanya, weak foot, weak shot, Fiston Mayele. Bernard Morrison yuko chini. Elly Sasii kwenda kushuhudia namba 3-2 kwenye mgongo wa Beni zikiwa chini, na pale wanaongea Lingala
Faridi ni kama alikuwa anaishindwa hivi, lakini Bernard Morrison anachofanya anawafanya Simba waone kama si sahihi sana namna ambavyo Elly Sasii anafanya maamuzi. Nimeipenda hiyo kiume.
na Namungo. Pasi nzuri, Okra Magic imetengenezwa chini, Nelson, oh, imekula post tena nje, bado amekataa Djigui Diarra. Mgonjwa katema uji, kama hajafa anakaribia kupona.
Uitwi kipa kirahisi rahisi, aliiseti MVP ikala chuma, Watala akitaka kufunga ikakataa, lakini Nelson Okwa kwa kimo chake
Simba Mohamed Hussein Zimbwe amefunga tela, akafungua turbo. Dickson Job ameona nyoya, kalala nao. Oh. Super, super, super and simply amazing Dickson Job.
Yote, namna ambavyo Mohamed Hussein amesprint kwenye ile safari, lakini kiwango ambacho alikuja kukionesha, tafsiri ni kwamba hakugusa mpira, mpira ukaenda anafanya blocking na mpira unaenda nje, na mzungu Ni wakati wake sasa.
Usimwone mweupe, usimwone mrefu, ana balaa, ana Jason.
Nyota, yeah. It's 2 against 2.
3 against 3, amepenya tena kwa nguvu sana Fiston Mayele, 1 on 1, Fiston nje.
Ulizi lilikuwa namna ile ile, alilala tackling kama alikuwa amemtengea hivi Fiston Mayele, wakati anaiweka tapping kule upande wa kulia, alishafika Momo Watara akacheza na mpira unaenda kuwa wa kona kama hayupo hivi. Faida kubwa ambayo ameileta kama ukiangalia kwa jicho jepesi. Hey.
Stefan Azizi Ki amepenya vizuri sasa, iko ndani, anajaribu kutafuta. Oh, Fiston Mayele.
Oh! What a miss! Kuna mtu alienda kichwa kichwa akakutana na nyota kutoka Ouagadougou Aziz Ki, ikapigwa pale pale padogo katikati ya miguu. Nafasi ya maana ya dhahabu kabisa. Angalia namna ambavyo Mohamed Hussein alichofanywa. Tulia kwanza, nani yupo? Ikapita. Fiston Kalala Mayele, upewe nini? Magician Stefan Aziz Ki.
Nelsinho ameingia vizuri sana akijaribu kusogea, lete mzungu amekataa, Djigui Diarra offside
Dijan amejikuta tu kwenye mtego wa kuotea. Check namna ambavyo alikuwa na run kwenye migongo, pasi tu imechelewa kutoka, amegusa moja, lakini kipa tayari alishakuja kuminya lango. Usibeze sana, na leo bado yupo
kwa anti Mamadou Ouattara. Ni moments miongoni mwa moments ambazo zimekuwa nzuri sana kuziona. Yannick Bangala na mfungaji wa bao la Simba Pape Ousmane Sakho, kipindi cha pili amerejea vingine kabisa, hali enda hivi attack tena. Jasidu Kapel, Dejan Djordjevic bado anayo mali, anapambana na Yannick Bangala, memzidi maarifa, mpira umekwenda nje. Hii Kongo
Momo Watara ambaye amewahi kucheza Al Hilal ya Sudan. Aziz Ki.
Stefan Master Key, Loki ya Enoki Nonga imetoka. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana drama za kufanya football iwe ball. Wakati mzuri tangu kufungwa bao lile la kwanza na wakawa wametulizana. Mtizame namna ambavyo amegeuka Kalala Fiston Mayele amedash mara kwa How is that possible? There he is, Fiston Mayele. No Makambo, no problem. No Makambo, no problem. Comeback ya kibabe mno anaifanya Kalala Fiston Mayele. Ni yule yule, ni yule yule. Usimwone na nywele, usimwone kapoza. Kalala Fiston Mayele ukiacha kutetema, anajua kufunga na amewarudishia furaha mashabiki wa Young Africans. Mkapa Stadium ni kijani na njano, simple like that.
Ilikuwa kama haina madhara safari ya Dickson Job. Ya kwanza ilikuwa ni light foot na ya pili imekuwa kwenye mguu wa kushoto. Beno David Kakolanya ameshindwa ajue nini afanye. Watatu amewakusanya. Yule yule Inonga ambaye alikuwa anajiona ni mtemi kwa Kalala Mayele. Hii leo ngoma ni ngumu. Fiston Kalala Mayele ni mmoja, the king, the king Fisto.
Bwana Shomari husika kwenye kufanya uokozi. Djigui Diarra naye anakwenda kuupaka rangi. Atmosphere imebadilika hususan kwa baada ya mabadiliko ambayo yamefanyika second half. Kipi kimepungua, kipi kimeongezeka?
Kwa kipindi cha kwanza namna ambavyo anakati kuelekea hey,
Ameingia tena Kalala Fiston Mayele, oh! Dive nzuri sana amefanya Beno Kakolanya.
Nabi alienda kufanya kwenye dakika 15 za mapumziko. Zoran bado kipindi cha pili akikuwa na faida kwa upande wake.
Toa nungunungu, lete Papa John Bocco amekwenda bench.
Tujilipue inaenda kuingia wakati Mwanba kutoka Mbuji-Mayi Elite anaenda kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele.
Jonas Mkude.
Alikuwa kama nyani, inawezekana anataka kusimika jina lake, lakini ngoma bado haijaisha. Hii ni kadi dhahiri shahiri, ni kadi. Faisal Salum akicheza hapa hawezi kutoka salama, kama kile ambacho nilikwambia, akicheza chini ya kocha Papa wanapata kadi nyingi za njano, kinajidhihirisha hapa. Amesema boli liende, wewe ubaki. Ni kama kibaka hivi, unakatiza mitaa fulani ya hatari.
Anakuning'inia ni kapteni himself Bakari Nondo Mwamnyeto. Huyu aliitikisa nchi kwenye usajili wake aliyoyafanya. Nimekaa pale niletee ushahidi wake, anajua boli au hajui?
Nzuri ndani,
Kubwa ya washambuliaji.
ameingia vizuri sana. Oko ameacha kwenye nafasi Izra nzuri, Djigui Diarra. Wananchi wako salama, tusogee twende, inawezekana. Nyani mzee aliyekwepa mishale mingi
Ilikuwa ni cross matata na inakuja taratibu. Alipotezewa utulivu tu, lakini alichagua pazuri kwa kwenda, sio anaangalia kwa maana, lakini ukitazama kwa jicho la ushindi utaona alichokifanya. Huyu ni Joshua Chengo Nyango, namba yake imechukuliwa.
kwenye miguu yake miwili, anasogea kwa nguvu, kataa Beno. Bernard Morrison.
Kipindi cha pili kimekuwa kwa Yanga, namna ambavyo movement zinafanywa. Beno David Kakolanya na wasevu Simba nyakati nyingine ngumu
Bernard Morrison anaopaka rangi, imepigwa 1-2, imekubali. Bernard Morrison 1 on 1 against Beno David Kakolanya. Wachezaji wa Young Africans wanakwenda kumzonga Eli Sasi.
zaidi ya mabao matatu. Hii hapa ukiitazama, tupe tena kwa mara ya pili, aliutoa mpira Migoma. Endelea kukaa na sisi, utaiona kwa hutu.
Bernard Morrison.
Anapewa kadi ya njano.
Kadi ya njano Eli Sasi anajua kwamba wachezaji ni wajanja wajanja namna hii, ni namna nyingine bora nchini.
Nasreddine Nabi moja fainali ya ASFC ameshinda dabi 4, Community Shield zikiwa kama akishinda na hii inakuwa ni ya 4, alafu mbili ametoa sare ambazo ni ligi kuu msimu uliopita.
Koshanyanyuka kwenye miguu yake miwili tena.
Ya pili.
Bernard Morrison anao timamu wa kuendelea. Djigui Diarra anasogea tena kikiumana, ni full time again. Nasreddine Mohamed Nabi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya salam. Tizame Yannick Bangala, huyu ni Mohamed Nabi baada ya perfection yake kwenye kipindi cha pili, hatimaye ni tabasamu kwa
Yellow and Black Nation is up. Angalia wanachofanya, ni masiala wanamfanyia Enoch Inonga Baka, lakini ni dhahiri shairi wanajuana hawa wote ni Wakongo. Nilikwambia kuna mechi ya Simba na Yanga. Embe, hawa ni watani wa jadi wa pale Kinshasa. Ile dabi waliihamishia hapa, Enoki amewahi kuishinda, leo Mayele anaishinda tena. Kwa
Glory days are back in Young Africans. Siku za ushindi zimerudi baada ya kupambana kwa namna yake. Hapana shaka mambo ni mazuri. Simba GSM. Ukiangalia mashabiki wa Simba wenyewe hawaamini wanachokiona. Waswahili wanasema kutangulia si kufika na ndondondo si chururu.
ilikuwa ni miongoni mwa mechi nzuri ambayo imeisha kwa faida kwa upande wa Yanga.